Wakati mamilioni ya watu wakihaha kujinususuru na ugonjwa wa virusi vya korona nchini Tanzania, wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kukabiliana nao. Watu huwafuata kila wanapopata changamoto za kiafya zinazohusiana na ugonjwa huo ili wapate matibabu. Katika kuokoa maisha ya watu, wamejikuta wakifanya kazi zaidi ya saa za kazi na hata kuhatarisha maisha yao, hasa wanapofanya kazi katika mazingira hatarishi.
Kama nimemchukua mtu sio mzaliwa wangu na ndugu zake wamemkimbia, na kwa kusema hapana, hii vitu wanavifanya wenyewe watu wa afya.
Lakini mimi nikasema mimi potelea mbali, naenda kwanza kuchanja, kama ni corona sijui nini vitaeleweka huko huko.
Kwanza ilileta taharuki kwa watoa huduma katika wilaya, na ilifika sehemu kila mtu anaogopa.
Hawa ni wahudumu wa afya, mashujaa ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na Uviko-19 tangu ugonjwa huu uingie Machi 16 mwaka 2020. Miongoni mwa mashujaa hawa ni Juliet Mkanyia, muuguzi katika hospitali ya wilaya Nachingwea mkoani Lindi, ambaye amekuwa akitoa huduma za afya na elimu ya Uviko-19 kwa wakazi wa eneo hili la kusini mwa Tanzania.
Nahamasisha sana wateja kwa sababu ambao ndo nadili nao sana mimi katika jamii. Kwa hiyo hata ule hamasa ninavyohamasisha nikiwa mtaani, nikiwa kazini, kwa kweli mwitikio ni mkubwa na wengi naona wanakubali. Ila sasa kikubwa tunachokifanya, kwa sababu kwanza tunawapa elimu. Tukishawapa elimu tunajua wao tayari wameshapata elimu kutoka kule kwenye community wanakotokea. Kwa hiyo wakifika hapa, yani tunafika kuwabadilisha yale mawazo kutokana na zile elimu walizopata. Kwa sababu na wengine wanapofika hapa wanakuambia kabisa, yani maneno tunayosikia huko mtaani, yani ni tofauti na nyie mnayetuambia. Na sisi tunawaambia sisi ni wataalamu na sisi ambao tumepata mafunzo. Na kabla ya kupata mafunzo kwanza sisi wenyewe tulishapewa elimu. Baada ya kupewa elimu na sisi vile vile na sisi tulikuwa na mawazo potofu tuliposikia mara ya kwanza, lakini elimu inasaidia.
Akiwa hospitalini pamoja na majukumu yake mengine katika kituo cha afya cha CTC, amekuwa akitoa chanjo ya Uviko-19 baada ya kutumia muda mwingi kuwashawishi wakazi wa mji huo ili kupata kinga hiyo. Pamoja na mafanikio aliyoyapata katika kulinda afya za maelfu katika wilaya hiyo, Juliet ni miongoni mwa watu waliowahi kukumbwa na madhira ya ugonjwa huo ikiwemo homa na hofu.
Kwa sababu mimi mwenyewe yani ninaweza nikasema kuna kipindi fulani yani nilikuwa sijui ni wasiwasi au sijui ni hofu, yani nilikuwa najisikia kabisa ile hali kama ninayo. Ninapandisha homa, sijawahi kupandisha mimi homa, malaria sijui nimeumwa mwaka gani. Lakini nilikuwa napandisha homa. Nimefika hospitali nimetibiwa kila kipimo, UTI, malaria, sijui typhoid, sina homa. Sasa kilichokuwa kinishangaza ni kitu kimoja, nikawa nasikia kama vile kubanwa kifua. Mimi ninafanya sana mazoezi, lakini nikawa sikubali. Asubuhi naamka naenda ninakimbia, ni sehemu kubwa. Nikasema yani kwa sababu wanasema mazoezi yanasaidia. Yani kwa kweli nikawa najichanganya sana kwenye mazoezi. Ninafanya mazoezi lakini ile hali ikifikia muda fulani yani najisikia kama hewa nzito. Nikasema sina matatizo ya kifua, sijawahi kuumwa, lakini mbona naona kama hizi dalili. Kwa hiyo kwa kweli hata ilipotokea zile chanjo, mimi nilikuwa katika hali ya kuumwa, na hapo hospitali walikuwa wanajua kama ninaumwa, lakini nilienda kuamua kuchanja pamoja na homa zangu.
Kazi hiyo inahitaji ujasiri hasa katika kipindi hichi ambacho kila mtu ana haha kujiokoa, na hasa mwaka huu ambapo kulikuwa hakuna taarifa za kutosha. Kiachana wauguzi na madaktari, wapo madereva wa idara ya afya ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuokoa maisha ya wengi kwa kuwasafirisha wagonjwa au kusafirisha vifaa tiba katika maeneo vijijini yenye changamoto lukuki za miundombinu.
Na halafu nakuja kukuta jamii wanatawanyika, yani kukimbia, kumkimbia mgonjwa. Kwa sababu wakati ule nafikiri labda shule kwa wananchi au kwa jamii ilikuwa haijawafikia vizuri. Kwa hiyo ilikuwa wakishapatwa na tukio kama lile, unaweza kukuta mtu hata ndugu yake wa kuzaliwa naye anaweza akakimbia kwa kuhesabia kwamba mimi dereva nimeenda pale, nitatoa huduma zote za kumchukua mgonjwa na kumpakia kwenye gari na kumfikisha eneo husika. Lile kwa kweli ilikuwa nafikia nikasema hii imekuwa kazi tu. Kama ingekuwa nimeitiwa chai ningesema hapana, endeleeni tu kunyweni, lakini kwa kuwa ni kazi basi nilazimika nifanye kitu kama hicho.
Kwa wahudumu wa afya inaweza kuwa kawaida kushughulikia magonjwa ya mlipuko. Hata hivyo, hali ni tofauti kwa familia zao. Familia za mashujaa hawa zilijikuta katika hofu kubwa kuambukizwa Uviko-19 kwa kuwa ndugu zao wamekuwa wakihudumia wagonjwa wa aina tofauti mara kwa mara. Pamoja na hofu, sehemu kubwa ya wanafamilia hawa waliunga mkono jitihada za ndugu zao kiasi cha kuwatia moyo kuendelea kupambana, akiwemo Susanna John, mke wa daktari mfawidhi katika kijiji cha Namatumbusi.
Kiukweli alikuwa akienda kazini akirudi namwandalia maji ya kunawa, Julia hali ya huko, ananiambia inaendeleaje, vipi wagonjwa huko wamepatikana wa corona, ananiambia hakuna, ananihimiza usafi hapa.
Pamoja na kujitoa, wahudumu hawa wa afya wanakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo uhaba wa vitendea kazi, kufanya kazi muda mrefu kutokana na uhaba wa wataalamu, jambo ambalo linapunguza ufanisi katika utoaji wa huduma za afya ikiwemo chanjo. Baadhi ya changamoto hizo zimeendelea kuwepo licha ya wagonjwa wa korona kuongezeka nchini. Hadi Disemba 20 mwaka 2021, Tanzania ilikuwa imeripoti wagonjwa 26,483 wa Uviko-19, huku 734 wakipoteza maisha kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO.
Kwa sababu kulikuwa na maeneo ya ndani ndani kabisa na tulikuwa tunatembea kwa mguu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kuya catch ilikuwa ni kazi kwa sababu ya geographical area. Yaani unatembea kwa mguu kuja kuwafikia, kwa sababu huwezi kwenda kwa gari au kwa pikipiki. Sana sana utaenda kwa mguu, uende kuelimisha familia baada ya familia. Hasa unakuta wengine wameshajua kwamba kesho kuna watu watakuja au mwakuti kwenye huo mji. Kwa hiyo utafika pale kwenye mji unaangalia, mbona hapa hawapo? Kumbe walisikia kwamba kesho kuna ugeni wa wataalamu kutoka sehemu fulani, wameenda kwenye shughuli zao sasa.
Lakini la msingi nao safiri. Unapotembea na mgonjwa, yani atakiwa ni urelax. Kwamba hapa mimi nina mgonjwa, lakini huyu mgonjwa atafika vizuri tu. La msingi kwa kuwa mimi mwenyewe niko makini na na uzoefu wa kuwachukua wagonjwa, basi haina shida atafika. Lakini nisio natembea bado nawaza kusema je, mimi mwenyewe najiamini niko vizuri? Je, gari ipoje? Kwa hiyo hizi ndio changamoto ambazo unaweza kuniambia kwamba Carlos, naomba hapa kwamba bwana kuna 1 2 3. Cha kwanza kabla sijafikiria nini naanza kufikiria gari. Gari je, ile gari itanifikisha? Lakini nimeshaambiwa nifanye.
Katika kuongeza ufanisi, serikali inaeleza kuwa baadhi ya changamoto zimeanza kufanyiwa kazi, ikiwemo magari ya kubebea wagonjwa kuongeza ufanisi katika kutoa huduma za afya.
Kwa sababu vyombo ni chakavu, wanafanya kazi kwenye mazingira magumu kwa kutumia vyombo ambavyo havina uhakika. Tunaongea nao vizuri, tunawashauri pale ambapo tunapata fedha kidogo, huwa hatusiti kufanya maboresho kwenye hayo magari.
Serikali imepanga kutoa chanjo kwa asilimia 60 ya watu wote nchini, huku ikitegemea kwa kiwango kikubwa mashujaa hawa katika kufanikisha lengo hili la kuokoa maisha ya watu.